Mambo vipi mwana Global TV? Hii ni story kubwa ya wiki, yani the top story of the week na Korumba na Skuli Babas. Wiki hii ambayo inaisha ni wiki ya tatu kuanzia tumeanza mwaka 2022, ikiwa ni wiki iliyokuwa ina mambo mengi sana. Wiki hii ilianza siku ya tarehe 17 ikiwa ni siku ya Jumatatu na imekamilika leo hii siku ya tarehe 23 mwaka 2022. Story nyingi zimepita hapo. Kuna mambo ya michezo, kuna mambo ya kisiasa, kuna mambo ya burudani, lakini wiki hii story ambayo imechukua nafasi kubwa sana kufuatiliwa na watazamaji katika vyombo mbalimbali vya habari na wasikilizaji katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia katika magazeti na radio, ni story inayomuhusu Mtanzania anafahamika kwa jina la Patric Kimaro mwenye umri wa miaka 59 akiwa ni baba wa watoto wawili. Sasa Patric Kimaro jina lake jingine anaitwa Sabasita. Yeye stori yake ya kujijengea kaburi kabla hajafa akiwa na miaka 59 imekuwa ndo stori kubwa katika wiki hii. Sio jambo geni sana kwa Tanzania watu kujijengea makaburi. Wananchi kibao walishatangaza kwamba wamejijengea makaburi na watu wakaenda wakathibitisha na wakaeleza sababu za kufanya hivyo, kama ambavyo pia Sabasita alieleza. Sasa ukubwa wa stori hii uko wapi? Sababu zilizopelekea stori hii kuwa the top story katika wiki hii, ya kwanza ni kwamba huyu Patric Kimaro ambaye ni Sabasita, yeye kuwa afisa wa jeshi la polisi bado akiwa amestaafu, kuonyesha maisha yake nje ya utumishi wa jeshi la polisi, kitu ambacho hakijazoeleka kusikia taarifa zozote zinazohusiana na askari wa jeshi la polisi wakizungumzia maisha yao binafsi. Lakini pia swala la kujijengea kaburi huenda ni taarifa mpya sana kwa wananchi kufahamu kwamba askari amejijengea kaburi. Imezoeleka kwamba wananchi wa kawaida ndio huwa wanafanya hivyo. Huenda Sabasita akawa ni askari wa kwanza, kama hakuna kumbukumbu zingine zitakazokuwa zimerekodiwa kuonyesha kama kuna askari aliwahi kuweka wazi hadharani kwamba amejijengea kaburi. Kwa hiyo Sabasita yeye kuwa wa kwanza kutangaza hivyo kumeifanya story hii kuwa kubwa. Lakini cha pili, kuwa baba mzazi wa msanii maarufu aliyekuwa anaonekana kwenye nyimbo za wasanii mbalimbali maarufu kama Tunda Kapchini. Patric Kimaro ni baba mzazi wa Tunda Kapchini, na hilo lilidhihirika mwaka jana wakati wa birthday ya Tunda. Alifika Sabasita jijini Dar es Salaam kushiriki birthday hiyo ya mtoto wake, huku Tunda akiwa na mpenzi wake Whozu. Baba huyo alimwambia Whozu kwamba yeye yuko tayari kumuozesha binti yake bila mahari ikiwa anampenda, na kudai kwamba swala la mahari sio tatizo kwake kwa sababu yeye ana mali zake, akieleza kwamba kama magari anayo mengi tu, hivyo kama anampenda binti yake afate taratibu ili amuoe. Hiyo pia ya kuwa na mtoto maarufu pia imefanya story hii kuwa kubwa vile vile. Kwa hiyo kama ulikuwa haufahamu hilo, fahamu kwamba huyu askari ambaye ni Sabasita ni baba mzazi wa Tunda Kapchini. Video vixen aliyewahi kuonekana kwenye video nyingi za wasanii mbalimbali. Hivi sasa ni mzazi mwenzake na msanii Whozu. Kaburi ni nyumba ya mwisho kabisa ambayo mtu huwa anastiriwa baada ya kufariki. Patric Kimaro, Baba Tunda Sabasita, anaeleza hapa kama hukupata kumsikiliza sababu zilizopelekea yeye afanye hivyo, na kama ulishamsikiliza na kumtazama, sio dhambi kurudia tena kumsikiliza kwa sababu yeye ndiye ameingia kwenye headlines za top story of the week. Mimi naitwa Korumba underscore Babas, Instagram nafahamika kama Korumba Babas, wakati Global TV ni Global Publishers. Unaweza kutufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Karibu.
Nimefanya kwa hiari yangu, sijashurutishwa na mtu yoyote, hakuna ulazima kutoka kwa mtu mwingine, na pengine sikuhitaji hata ushauri, japo nilishirikisha familia kwa kuwaambia. Familia pia niliyowajulisha, sikuona komenti yao kuhusu hili, wakakaa kimya kwa sababu walistaajabisha, lilikuwa sio jambo la kawaida sana, na ni mipango ambayo nilikuwa nayo kama miezi 6 iliyopita. Ziko sababu nyingi zilizonipelekea niamue kufanya hili jambo, ikiwa ni pamoja na uhalisia wa maisha niliyokuwa nayo, kulelewa nayo, mimi kama mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto 6 ya marehemu baba yangu Mzee Matei Kimaro na mama, ambao walitoka mapema miaka 95 na 96. Swala zima la uandaaji wa mazishi yao lilivyokuwa na changamoto, lakini pia niseme mimi ni Mkristu, nasali, naabudu kwenye madhehebu hayo, nasikiliza neno la Mungu, nasoma Bible, ninapata kuamini kwamba Umri wa kuishi hautazidi miaka 70 na 80 kama una nguvu. Sasa nikikompea na miaka ambayo ninayo sasa nakimbilia 60, najikuta kwamba kwa nini, najiuliza kwa nini nisifanye maandalizi ya kutengeneza mpango mzima wa namna fulani ambayo itasaidia, itarahisisha, itapunguza utegemezi kwenye mazishi yangu siku ambayo Mungu ataniita.
Ilikuwaje wakati unaanza mchakato huu na ushirikishaji huo wa familia yako, wao walipokeaje?
Kama nilivyosema, familia si mke na mume tu. Familia sio mke na watoto, familia ni wengi. Hata wadogo zangu, si nimesema tuko 6, kwa hiyo nyuma yangu kuna 5. Na bahati nzuri wote wameshaoa na kuolewa. Kwa hiyo hata kule walikooa na huko walikoolewa pia ni familia zetu. Sikupata mwitikio mzuri wakati ninaanza kuwaingizia hili swala, kwa sababu kimsingi sio swala ambalo limezoeleka kwenye jamii hususan wa Tanzania. Kwa hiyo hata jamii inayonizunguka ikiwepo familia hawakunielewa. Kwanza hawakuamini kwamba ni kweli kwamba naweza nikatengeneza kaburi kabla sijafa. Sisikie hata homa, sina tatizo kwenye mwili, nina akili timamu kabisa. Kwa hiyo mwanzoni wakati na miezi 6 iliyopita nijaribu kuonyesha kwamba nitategemea kufanya hiki, hawakuamini. Lakini pia mwezi huu Novemba kuonyesha dhahiri kwamba sasa nimefika wakati wa kuamua kufanya hivyo, na nitafanya hivyo kwenye mapumziko ya likizo hii ya mwaka huu. Nitakapopata muda wa siku 24 kupumzika hapa nitafanya. Japo familia iliona bado hawakuamini, mpaka walipoona mafundi wanaanza kuchora mchoro na pengine kazi ikaanza, wameanza kuelewa sasa kwamba baba alikuwa hatanii kwenye hili. Lakini sababu ya msingi niseme tu ni kwamba ni kufanya maandalizi haya ni kwamba ninaamini kifo kipo, na kwa sababu kifo kipo ni lazima nitakufa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuandaa mambo fulani fulani ambayo yatarahisisha au yatakwenda sambamba na utekelezaji wa mazishi ya msiba wangu utakapotokea. Sikutengeneza ile kaburi kwamba nife kesho. Maisha bado nayataka, Mwenyezi Mungu akinijalia, akiniongezea atakavyotaka yeye kuona ninafaa kuendelea kuishi huku duniani, nafurahi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.